Wadau na wadakuzi, wacha nichukue this golden opportunity niweze kuwashukuru kwa support ambayo mmekuwa mkinipa for while now. Kama si nyinyi mazii singekuwa nimefika hapa hivi, na kwa wale ambao wanapenda Dem wa Facebook na huja subscribe katika channel ya kwake, tafadhali fika pale na usubscribe pale, na pia uweze kuweka notification bell ndiposa akiwachilia video kila time unakuwa notified na unakuwa kwanza kuitazama pale, na pia tazama video za kwake kwa sababu ni mwanadada ambaye anajituma kweli kweli na ni kioo chema kwa jamii. Na hivi sasa Dem wa Facebook ni mwenye furaha sana isiyo na kifani, na hii ni baada ya Umbea episode 9 ambayo aliweza kuipiga wakiwa pamoja na close friend wake Swix Mauno, imeweza kufanya vyema kabisa. Na hii episode 9 aliweza kuipiga last week siku ya Jumatano na iko na over 100K views. Na Dem wa Facebook alijawa na furaha tele na ikabidi akaenda mbele kwenye kurasa zake za social media na akaenda mbele na kuweza kuwashukuru mafans wa kwake ambao wamefanya hili kuweza kutendeka, na alisema hivi: "Thank you so much Umbea, tuko 100K views." Na ukiangalia vyema kabisa kwenye hii haka ka video kanaonyesha kwamba Dem wa Facebook ako na over 100K views and hii inaonyesha kwamba hii show yake ya Umbea inafurahisha wengi sana. Na hiki kitengo ambacho aliweza kukipiga pale, kuna wakati, kuna mahali ambapo aliweza kuhint kwamba she was getting back to Oga Obinna, na ni kitu ambacho kiliweza kuwafurahisha wengi, hasa Team Baby ambao for a while now wamekuwa na hofu sana kwa sababu mengi yamekuwa yakisemwa pale kwenye mitandao ambayo si ya kweli, eti Oga Obinna na Dem wa Facebook hawapo pamoja, ila wamekuwa pamoja. Ni hata tu majuzi close friend wake Oga Obinna na Dem wa Facebook Mani Bior alienda mbele na kuweza kudokeza kwamba wapo pamoja, wamekuwa wakifanya kazi pamoja na wamekuwa wakiongea naye mara kwa mara chini kwa chini. Na baadhi ya hii episode 9 iliyoweza kufurahisha wengi, kuna mahali ambapo Dem wa Facebook alianza na kusema hivi, kitu ambacho kimeonyesha kwamba yeye ni Oga Obinna, hata kama Oga Obinna aende kwa wanadada ambao wana makario makubwa ama wenye umbo zuri sana kama la Amber Ray, bado atamrudia kwa sababu ndoa yake na Oga Obinna ilipigwa tik pale binguni na hamna yeyote ambaye anaweza kuwatenganisha. Na pia kuna mahali ambapo Dem wa Facebook aliweza kugusia na kusema kwamba Oga Obinna mwaka uliopita aliweza kumintroduce kwa watoto wake na akaweza kuambia kwamba yeye ndiye mama yao. Kwa hivyo yeye ndiye bibi yake Oga Obinna rasmi. Wacha niweze kusema maneno ambayo alisema hivi, and I quote, "Huyo aliyeniwacha nina command kwa jina la Yesu atazunguka town mzima, aende hata kwa Amber Ray, afike kwa Vera Sidika, East or West, home is the best. Wewe ex unayenitazama ukiniangalia na sharpshooter na suti." Na kama mjuavyo, yule ambaye hupenda kuvaa sharpshooter na suti ni Oga Obinna, na anazidi kuendelea mbele na kusema you will come back to me, umejaribu relationship mob zimekuramba, I was your perfect design. Na hapa Dem wa Facebook anasema kwamba yeye ndiye anafaa Oga Obinna kwa sababu yeye ndiye the perfect match wake Oga Obinna, na anaendelea na kusema hivi, na hii ndoa yetu mbinguni ilikuwa imewekwa tika, ng'ang'ana na nyash mpaka siku zitaanguka. Na hii ni response yake Dem wa Facebook baada ya Oga Obinna few days ago alienda mbele na kuweza kureveal qualities ambazo angetaka mke wake mtarajiwa kuwe nazo, na baadhi ya character ambayo aliweza kusema pale ilikuwa ni kwamba huyo mke wake mtarajiwa anafaa kuwe na nyasha. Kwa hivyo hapa Dem wa Facebook anamkumbusha Oga Obinna kwamba atazunguka kabisa akitafuta hizi nyashi, lakini mwishowe atamrudia. Na anaendelea na kusema hivi, tutaoana hata kama ni kwa uzee, na mimi ni wako na sibanduki. Amen. Hata Yesu alisema atakuja kama mwizi, hata huyo gaidi wangu Oga Obinna atanirudia kama mwizi, na siku atanirudia. Anasema kwamba Wakenya watalia sana na kusiaga meno, hasa hao Haters ambao wamekuwa wakispeculate kwamba wametengana ila wapo pamoja, na anaendelea na kusema lakini what is mine is mine, mimi ni wako na sibanduki. Hapa Dem wa Facebook yuko 100% sure kwamba Oga Obinna ni wake na yeye ni wake Oga Obinna, so hamna kitu ambacho kinambabaisha hapa hivi. Na akamalizia na kusema uliniintroduce hadi kwa watoto wako wakaniita mama, na hiyo mbele iliweza kubamba wengi kwa sababu haya maneno ambayo Dem wa Facebook anasema hapa hivi yamekuwa yakingojwa sana na wale ambao wamekuwa wakifuata Oga Obinna na Dem wa Facebook karibu sana kujua hatma ya relationship ya kwao. Guys, what's your comments about this story kwamba hii episode ya Dem wa Facebook imeweza kuhit over 100K views within a short time? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.